Kuhitimisha, niwashukuru tena kwa mwaliko wenu na kwa kunishirikisha jambo hili lenye baraka la kuzindua hema hili la ibada. Nataka niwahakikishie kwamba nikiwa mkuu wa nchi niko pamoja nanyi na niko pamoja na taasisi zote za dini. Na kama alivyosema mmoja wenu vizuri hapa kwamba serikali yetu huwa inatoa misamaha. Kwa anayepokea ni msamaha, lakini wanasema hakuna free lunch, si ndio? Hiyo lunch uliyokula wewe bure, kuna mtu kailipia huko nyuma, hata kama humjui. Umekaribishwa, umekula, lakini imelipiwa. Kwa hata ile misamaha tunayoitoa ni kiasi cha fedha ambayo serikali inatoa kuunga mkono shughuli za kidini. Kwa niwahakikishie kwamba tutaendelea kuunga mkono shughuli hizo. Ni imani yangu kwamba tena hema hili litakuwa chemchemi ya uzima kwa ajili ya wengi watakaoitwa na Kristo ili waokolewe. Sitarajii hema hili, alisema vizuri mwanangu Tony, kwamba litakwenda kudanganya watu wakati wote, ila hema hili na kwa baraka za Mungu na radhi za mkuu wa nchi litakwenda kukaribisha Wakristo wapate neno la Mungu ili waokolewe. Na mimi nawatakia kila la heri.
Amen. Amen.
Asanteni sana. Zaidi ya yote ni waombe tuendelee kuliombea taifa letu ili lidumu katika umoja, amani, utulivu na mshikamano kama tulivyo. Habari njema ni kwamba jana nilisoma mtandao na leo msaidizi wangu alikuwa ananionyesha kwamba Tanzania kumefanyika tathmini huko na Tanzania ndiyo nchi ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki kwa utulivu na amani.